Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya sura ya 29 mstari wa 13 na mstari wa 14. Isaya sura ya 29 mstari wa 13 na mstari wa 14. Biblia inasema, Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walichonacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa, kazi ya ajabu na muujiza, na akili za watu wao wenye akili zitapotea, na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa. Mungu mwema, asante kwa ajili ya wakati huu na muda huu. Tumesoma maneno yako matakatifu. Umesema tunapoyafafanusha tunatiwa nuru ndani yetu. Tusaidie kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Biblia inazungumza kwa habari ya kinywa na moyo. Kinywa na moyo. Watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami. Kabla haujamwambia Yesu nakupenda, hakikisha moyo wako unampenda Yesu. Kabla haujamwambia Mungu na kuheshimu, hakikisha moyo wako unamheshimu Mungu. Mungu hana shida na maneno. Mungu anaangalia moyo. Mwanadamu anaweza akamwambia Mungu nakupenda, lakini kumbe moyoni sivyo ilivyo. Hajui kwamba Mungu anaangalia moyo. Chochote ambacho unakifanya kwa Mungu, kifanye kwa moyo. Kianze moyoni. Sawa sawa? Chochote ambacho unakifanya kwa Mungu kianze wapi? Kianze moyoni. Usije ukafanya jambo ambalo limeanzia mdomoni tu. Utakuwa unapoteza muda na wakati wako bure. Mungu anaangalia moyo. Fanya kile ambacho kiko moyoni mwako. Mpende Mungu kutokea moyoni. Mheshimu Mungu kutokea moyoni. Unapomtolea Mungu, mtolee Mungu kutokea moyoni. Ukaribu wako kwa Mungu usiwe ukaribu wa maneno tu. Uwe ukaribu ulioanzia moyoni. Mungu hata kama ukimwimbia sifa, hana shida na maneno yako ikiwa moyo wako uko mbali na yeye. Kinywa hakiwezi kuwa karibu na Mungu ikiwa moyo uko mbali na Mungu. Kwa sababu Mungu hakai mdomoni, Mungu anakaa moyoni. Yesu akasema kwenye Yohana 14 mstari wa 23, mtu akinipenda atazishika amri zangu. Akasema mimi na Baba yangu tutakuja kwake na kufanya makao ndani ya mtu huyo, yaani moyoni mwake. Kwa hiyo Mungu huwa anakaa moyoni.
Mungu hakai mdomoni, Mungu hakai kinywani. Kwenye maisha yako ya Ukristo, hakikisha unampenda Mungu kwa moyo wako wote. Chochote unachokifanya, kifanye kwa moyo. Usifanye kwa kinywa au kwa kuongea tu ili watu waone kwamba yule mtu huwa anakiri kwamba anampenda Mungu. Huwa anakiri kwamba anapenda kumtolea Mungu. Fanya mambo kwa moyo. Ukifanya mambo kwa moyo, hautahitaji watu wasikie kutoka kwako kwamba nafanya hiki kwa ajili ya Bwana. Kwako haitakuwa lazima. Haitakuwa lazima. Utafanya tu kwa sababu mchungaji amekwambia fanya. Lakini kwako haitakuwa lazima. Kwa nini? Kwa sababu umefanya kwa moyo. Biblia inasema, bali wewe unapoomba ingia kwenye chumba chako cha siri. Yaani ingia kwenye utu wako wa ndani, moyoni mwako. Alafu Mungu ambaye ana macho ya kuona sirini moyoni mwako atakujazi. Alitoa mfano mgumu kidogo, akasema mnapoomba msipayuke. Msipayuke. Alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha kwamba kuna wanaoomba wanapayuka. Mtu anayepayuka ni mtu ambaye anachokitamka mdomoni sicho kilichoko moyoni. Kupayuka sio kupiga kelele. Sawa sawa. Kupayuka ni kuomba kitu ambacho moyoni mwako hakipo. Unaomba ili watu wakusikie kuwa unaomba. Kwa mfano, yaweza kuwa unaombea Tanzania, unaombea Tanzania au unamwombea rais wa Tanzania, kumbe moyoni mwako unamchukia, hayumo, lakini unamwombea kwa sababu bishop amesema tumwombee Magufuli. Kwa hiyo unaomba kwa sababu bishop amesema tuombe, tumwombee rais, lakini moyoni hayumo. Huko ndio kupayuka. Sasa anayejua kwamba mimi ninapayuka ni anayeomba. Mimi siwezi nikajua, wala jirani yako pembeni yako hawezi akajua, lakini wewe mwenyewe ndio unajua, na mwingine anayejua ni Mungu, na watatu anayejua ni Shetani. Shetani ukiwa unaomba maombi ambayo hayana mbele wala nyuma, anajua kwamba hiki anachoomba hamna kitu hapa. Kwa haina haja hata ya kumdisturb. Mwache tu aendelee na kupoteza muda wake na nguvu zake bure. Kwa hiyo akasema msipayuke, msipige tu kelele, bali wewe ingia kwenye vyumba vyako vya ndani, chumba chako cha ndani, ingia moyoni mwako, hakikisha ambacho unakiomba kiko moyoni mwako, ndicho ukitamke kwa vinywa vyako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuwa Mungu anaangalia moyo, kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 10. Yeremia 17 mstari wa 10. Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Anauchunguza moyo, anauangalia moyo. Mimi Bwana siangalii midomo.
Sichunguzi midomo na uchunguza moyo. Maandiko anasema macho ya Mungu ukimbia kimbia duniani kote ili kutafuta au kuwaona watu ambao wamekamilika moyo kumwelekea yeye, apate kujionyesha kwao, apate kujidhihirisha kwao. Duniani kote anakimbia kimbia kuangalia ni nani ambaye amekamilika moyo kumwelekea yeye Mungu, ili apate kujionyesha kwa mtu huyo. Kwa Mungu huwa anachunguza moyo, anaangalia moyo. Huyu mtu anawaza nini moyoni mwake? Anachokiwaza ndicho ambacho anakisema. Anasema ananipenda, ni kweli ananipenda kutoka moyoni? Ananitolea mimi, ni kweli anatoa kutoka moyoni? Kwa Mungu anaangalia moyo, ananitumikia mimi, ni kweli ananitumikia kutoka moyoni? Au kuna kitu analenga kwenye utumishi wake? Anatafuta sifa, anatafuta kuwa na jina kubwa, anataka aonekane, anatafuta pesa. Nini ambacho analenga? Kwa Mungu anaangalia moyoni, anauchunguza moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo kabla haujafika juu zaidi, huku huku chini, hakikisha unatengeneza vizuri. Chochote ambacho unakifanya, kifanye kwa moyo mbele za Mungu. Ukiweza kufanya madogo kwa moyo, hata makubwa utayafanya kwa moyo. Kwa mfano leo hii Mungu akikubariki kwa shilingi 1000, alafu ukamtolea Mungu ili watu wajue kwamba umetoa. Siku akikubariki kwa milioni 100, ukitoa milioni 20 ndio itakuwa zaidi. Utatangaza mpaka kwenye redio. Kwa Bishop Cainy pale mwaka jana nilimtolea Bwana milioni 20 ili kununua vyombo vya kanisani. Kwenye redio unatangaza. Kwa kuwa Mungu amekupa na jina, hata maredioni unafahamika. Unasema hata wewe ukinialika nikiwa mgeni rasmi kwenye kanisa lako, Bwana amenipa huduma ya kutoa, nitatoa zaidi. Hapana. Naamini Mungu atainua watu humu ndani wakubwa sana, na wengine tutakuwa wageni rasmi kwenye matamasha mbalimbali, tutakuwa watoaji huko sana, lakini kutoa kwetu kuwe ni kutoa kwa moyo, kutoka ndani kwa ajili ya Bwana. Sio unatoa ili baadaye uongee useme kwamba nimetoa. Hiyo utakuwa umepoteza na ni dhambi. Na ndio maana hapo mbele ameongea kitu kimoja, amesema kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa, kazi ya ajabu na muujiza, na akili za watu wao wenye akili zitapotea, na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa. Mungu anatangaza kwenda kinyume na hawa watu ambao kwa mioyo yao wamefarakana na Mungu, alafu kwa vinywa vyao wanajifanya wako karibu na Mungu. Anasema kwa kuwa watu hawa kwa vinywa vyao wanajifanya wako karibu na mimi, lakini mioyo yao iko mbali na mimi, kwa sababu hiyo nitafanya kinyume na wao. Kwa hiyo usije ukamshawishi Mungu afanye mambo kinyume na wewe kwa sababu tu ya kosa dogo la kuto kuanzia moyoni kufanya mambo. Kwa hiyo ukitaka kufanya chochote, hakikisha kwamba hicho kitu umekifanya kuanzia moyoni. Ndio maana wanawaambia hata sadaka zenu za Jumapili au ibada yoyote, unapokuja kutoa, itolee nyumbani kwako. Yaani ukiwa nyumbani, hii ni sadaka yangu kwa ajili ya Bwana. Ina maana umeshaitoa tangu nyumbani.
Yaani kama ukija hapo umechelewa, ibada imeisha, hiyo sadaka huwezi kurudi nayo, maana umeshaitoa. Utamtafuta hata bishop yuko wapi? Bishop we, ni kweli nimechelewa, lakini sadaka hii ni ya Bwana, sababu nilishaitoa tangu nyumbani. Ukienda ukila, kazi unayo. Hivi unajua kuna mtu anaweza akawa ameandaa sadaka kutoka nyumbani kwamba hii nakwenda kumtolea Mungu, alafu anafika anakuta muda wa sadaka umeisha, alafu ile sadaka anaamua kwenda kuitumia kitu kingine, kaondoka na laana, sababu alishasema kwamba hii ni ya Mungu. Alafu anafika anakuta muda wa sadaka umeisha, alafu anarudi nayo. Au anafika alafu ule muda wa sadaka labda ameenda toilet, sawa sawa, anarudi akuta sadaka zimeshatolewa, anarudi nayo, kaondoka na laana, ameondoka na hela ya Mungu, sababu si ulishaitoa kwamba hii ni hela ya sadaka. Na hiyo inatokea hata kama, maana kuna wengine unakuta anakuja kutoka nyumbani, anapitia dukani.